Naam, nayo tume ya mishahara nchini imetangaza nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma huku Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakikosa kwenye orodha ya wafanyikazi wa umma walioongezwa mishahara. Kwenye nyongeza hii, wafanyikazi wa umma watapata nyongeza ya kati ya asilimia 7 na 10 katika muda wa miaka miwili ijayo. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Hope you can see everybody.
Tangazo la mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma Lynn Mengich itakuwa afueni kwa wafanyikazi wengi wa serikali ambao walikuwa wamekosa nyongeza kufuatia tandavu ya korona. Na baada ya rais na naibu kutamka kuwa hawataki nyongeza, hii leo tume ya SRC ikihakikisha matakwa yao yanafuatwa.
The average increase is 7 to 10% over a 2-year period, inclusive of the existing notch increase, which averages 3% annually. The president and the deputy president, their salaries have been retained from where they were previously.
Tume hiyo pia ilitangaza kuondolewa kwa marupurupu kwenye mishahara ya wafanyikazi wanapotekeleza majukumu yao nje ya ofisi, kama vile marupurupu ya vikao na safari za nje. Mengich akisema hii ni sawa na kulipwa mara mbili.
Payment of retreat allowance in addition to the basic salary amounts to double compensation and consequently ceases to be payable.
Na ingawa maswali yameibuliwa kuhusu iwapo serikali inayolalama kuwa haina fedha za kutosha itaweza kugharamia nyongeza ya mshahara, kwani bilioni 21.7 zinahitajika.
The increase maintains the trajectory towards achieving the wage bill to revenue ratio of 35%.
When you have a robust and performing economy, then it means that you have no problems in terms of trying to adjust wages and payment systems to realign the reward structure. For me, I like calling it the reward structure. To align that reward structure with economic realities. But if you fail to understand economic realities, then you cannot realign it.
Chemutai Goin.